Good news kwako wewe ambaye ni influencer au content creator. Influencers najua unawajua. Influencers ni wale ambao wanatumika kupromoti baadhi ya mashirika au baadhi ya makampuni kuhusu bidhaa zao, huduma au catalog zao mpya. So kwa Tanzania mfano au East Africa tumezoea kuwaona influencers ni wasanii. Wasanii, wana michezo, tunaonaga waigizaji, ndio tunaonaga wale wanakuwa ni influencers ama content creators. But acha nikwambie kitu, what is good news kuhusu influencers ama content creators? One of the thing ni kwamba hichi kitu kilianza mapema sana ugaibuni, Marekani, Uingereza, kuhusu influencers. Influencers wadogo wadogo wengi walikuwa wanakata tamaa kwa sababu wanaona influencers wakubwa wanapewa deals nyingi. But guess what? The table has just turned. Makampuni yameshawashtukia influencers wakubwa wengi wamegushi namba zao, hawana ile engagement inayofaa. Na kuna sababu kwa nini hawana engagement inayofaa. First of all, wananunua followers. Kwa hiyo unaona namba kubwa, lakini sio namba ambayo ni organic. Na makampuni mengi ili kufanya kazi na wewe yanataka uwe na organic reach, uwe na organic number. Sio tu umetunga namba kwa na watu milioni, hapana, wanataka namba iwe organic. Lakini namba mbili, yale ma influencers wakubwa wengi wamepoteza ile authenticity, ule uhalisia, ni ule how unakuta mtu ana followers milioni 3, milioni 4. Do you think mtu akicomment pale atakuona? So mara nyingi anakuwa anajibu comment za watu ambao anawajua. Kwa hiyo mara nyingi imefanya watu wengi wanapoteza mapenzi nao wanawaacha. That's why it's good news for you influencer ama local content creator. Why? Makampuni yote duniani sasa hivi yanatafuta influencers na content creators wa aina tatu. Aina ya kwanza wanaitwa nano influencers au nano content creators. Wa pili wanaitwa micro content creators au micro influencers, alafu watatu wanaitwaga average content or influencers. Sio, umenielewa? Now tufafanue. Nano ni wale influencers wadogo wadogo, yani ana followers labda 10K, 20K, huyo ndo nano, au below 10K, hata elfu tisa, elfu saba, yule ni nano influencer. Watu elfu tisa, elfu saba ukifikiria kwa mtandao ni wachache, lakini in reality ile ni namba kubwa sana. Kama wote wanakusikiliza, that's a huge number. Ndio maana wanaitwa nano influencer. Huyo wa pili ambaye anaitwa micro influencer, huu ni kuanzia 20K, 50K below. Hapa 50K below hapa wanaitwa micro influencers. Alafu kuna hawa average kuanzia 100K kuendelea mpaka 1 million, hawa wanaitwa micro influencers kwa hapa kwetu Tanzania ama Afrika Mashariki. Sasa guess what? Kama wewe una watu chini ya laki moja, chini ya elfu hamsini, wewe unaitwa micro au nano influencer. Wewe ni dili sasa hivi, take it from me. Ni kwanza kusikia hichi kitu, wewe ni dili sasa hivi. Makampuni yote, na mimi kuna kampuni moja nilikuwa kwenye bodi, I have heard that wanasema hatuwataki hao wakubwa kwa sababu they are faking everything. They don't have that influence kwa watu. Hawana ule ushawishi, hawana mapenzi na watu. Hawa wadogo wadogo wana mapenzi na watu, kwa hiyo wana impact ambayo inafaa, japo sio kubwa, but tukiwapata wengi wadogo wadogo watafanya impact na kuwa kubwa. Is this not a good news to you? It is to me. Kwa hiyo sasa hivi expect kuanza kupewa deals nyingi kama micro au nano influencer. Why? Kwa sababu right now makampuni yanawaangalia nyinyi wadogo wadogo, sio hao wakubwa. Wewe ni wa kwanza kusikia. I'll never repeat this. Sitarudia. Nimeiba siri. Nimeiba siri. Watu wasijue, sitairudia hii sentence. Kwa hiyo eka account yako vizuri, tengeneza content zako, don't give up. Trust me, you'll get the deal. Simwambie mtu.